Wangu. Nasra.
Abe mume wangu.
Sasa kimepatikana hiki hapa. Nadhani nitakusaidia mpaka leo jioni.
Aya mume wangu, asante. Nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akuzidishie riziki.
Amina inshallah. Basi tuonane baadaye.
Aya, kazi njema.
Inshallah.
Ya dunia huwa mazito kweli, shikilia kamba yake Jalali. Ya dunia huwa mazito kweli, shikilia kamba yake Jalali, na kwa pia ndugu hutofeli, Mola jalia atakusaidia.
Mimi nakujua mume wangu, jana ulisema hivyo hivyo, afu mwisho wa siku umechelewa.
Wewe na mke wangu na unagubu kweli. Sasa jana kisi nilikwambia kama mimi naenda mpirani au?
Hata kama basi leo ndo wai.
Tatizo wewe, tatizo lako una wivu mke wangu. Una lolote zaidi ya wivu. Una lolote zaidi ya wivu.
Sasa hivyo si ndo mapenzi yenyewe hayo?
Haya nitawahi leo kurudi mapema tu.
Haya basi, kazi njema. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam mpenzi, zatoka jana?
Nzuri. Hivi vipi utaenda sokoni? Maana nataka nipitie na buchani leo.
Ah, mimi siendi, vitu nishaandaa leo.
Haya sawa.
Aya poa.
Jirani. Jirani. Nakuita jirani yangu. Naomba chumvi. Jirani, naomba chumvi.
Jirani. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nimekusikia ulivyokuwa unaniita, lakini si unajua tena tukiwa tunatia uzu tunakuwa jirani na Allah, kwa hiyo hatutakiwi kuongea. Kwa nini nimekuletea chumvi hapa eh?
Oh, asante, nimeipata.
Aya sawa.
Salamu alaikum mume wangu. Vipi, ushakula? Mimi ndo nakula hapa ugali na maini na matunda pembeni na maji ya baridi. Basi usichelewe kurudi leo. Nakuandalia pilau, matunda pembeni na juisi ya baridi. Aya mume wangu, kazi njema. Aya.
Ah, brother Sudi.
Stars vipi?
Safi vipi hali?
Salamu alaykum bwana.
Msalama vipi?
Kwema bwana, vipi? Mbona leo mapema sana? Tatizo nini?
Ah, ndugu yangu bwana, leo bwana kijiji kimekuwa kigumu sana ndugu yangu yani.
Ah. Mimi ndugu yangu kama unavyoona, mvua ya usiku ilivyonyesha, maji yote yameenda kule, takataka zote zimebaki hapa. Yaani mambo yamekuwa vuluru vuluru ndugu yangu. Yaani hapa natafakari jinsi ya kutoa uchafu mpaka kichwa kinaniuma. Na biashara yenyewe kama hivyo unavyoona sijafungua.
Pole sana ndugu yangu.
Umeona bwana? Vipi?
Ah, ndugu yangu bwana, nimekuja hapa nina shida. Shida yangu kubwa ndugu yangu nilicholeta hapa, yani sina hata senti 5. Alafu nyumbani nimeacha mazingira magumu. Sija hata shilingi 10. Kwa hiyo kwa kuja hapa ndugu yangu kwa wewe ili unisaidie. Kama una chochote kitu japo chochote kitu kitakachojaliwa, basi naomba uniazime ndani ya siku mbili tatu hizi inshallah nitakurejeshea ndugu yangu hela yako.
Lakini ndugu yangu kama unavyoona, lakini ndugu yangu hali yenyewe ilivyokuwa mbaya.
Nimeona. Lakini nilikuwa nakuomba ndugu yangu.
Lakini tugawane ndugu yangu, kilichomtoka mtu kimemtoka ndugu yangu. Leo kwako, kesho kwangu. Sababu sisi sote wanaume na sote tunatafuta. Sijali ndugu yangu.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Sijali ndugu yangu.
Mwenyezi Mungu akulipe pale palipopungua ndugu yangu. Nashukuru sana bwana.
Sijali bwana Stazi.
Basi acha niwaishi nyumbani, alafu tutakuja kuongea.
Karibu mwangu, uko wapi?
Aya, asante.
Ah, jirani, karibu.
Asante, salamu alaikum.
Waalaikum salaam, karibu kae.
Aya, asante.
Ehe, jirani, natoka jana. Nzuri. Karibu jirani yangu.
Asante. Leo nimeamua nije. Maana mwenzetu wewe muda wote upo ndani. Au kuna ubao tulokufanyia?
Hapana jirani yangu, hakuna chochote mlichonikosea. Ila tu mimi tangia nyumbani sijazoea kuzurura.
Hata kama ndo hayo mazoea, sio hivyo. Ukiangalia humu ndani tupo watu wanne. Mimi, wewe, Bibi Latifa na yule mkaka wa shamba. Basi jitahidi pale wanaume zetu wanapotoka waenda kazini, wewe unatoka nje ndio tunapiga story.
Ni kweli jirani yangu, lakini mimi nishazoea nikisikiza zangu mawaidha, najisomea msaafu, napumzika na msubiri mume wangu arudi kutoka kazini. Ndio maana unaona kama nawatenga.
Kwa hiyo si sio watu tena jamani.
Hapana, sijamaanisha hivyo. Ila hata hivyo jirani yangu, mwanamke wa Kiislamu anapoolewa haitajiki awe anazurura, na ndio maana unaona mimi kama nawatenga, ila mimi sina shida yote na nyinyi.
Hata kama ndio hiyo dini, dini hiyo dini gani? Mbona si wote Waislamu? Vibaya hivyo.
Haya jirani yangu, sijali, nitakuwa nakuja kuwatembeleeni.
Hapo sawa. Haya basi, kwa heri.
Haya mpenzi, karibu tena.
Haya.
Haya.
Mashoga zangu, muda wote mmepangana kwenye kikimkeka. Inapaswa sisi muingie ndani mkawatayarisha mwenzenu maji ya kuoga. Maana muda wote mmekaa hapa.
Shoga yangu maongea la maana. Ndio mida yenyewe tutaenda.
Wenyewe wanatusema sie ndoa zetu. Yako lini? Au ndio wenyewe hizo za watu?
Shoga yangu, sio vizuri na wewe kumwambia mwenzako hivyo. Wewe unajua lakini ndoa inapangwa na Mungu. Shoga yangu, hata usijali, utaolewa tu.
Haya, wewe endelea kumdanganya mwenzio.
Ah, namwambia ukweli.
Haya.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salaam. Mume wangu huyo kasharudi.
Shoga yangu. Mmeo naye hataki mfuko cha 200 kinamshinda ndizi tu mbili 200 200. Anajiendekeza shoga.
Shoga yangu ana kivuruge. Shoga yangu kuna kupata na kukosa. Leo kakosa. Mbona unakopa hivyo shoga yangu?
Hata kama bibi anajiendekeza, la kweli isongelewe.
Salama tu.
Cheki kidume hicho kinakuja. Karibu mume wangu.
Asante. Sasa.
Salama.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, mke wangu, za hapa?
Nzuri tu, vipi hali yako?
Alhamdulillah, si za kwako.
Mimi naendelea vizuri. Karibu.
Haya, asante, nashukuru. Mashallah, nimekuona na swali mke wangu. Nafurahi kwa sababu hakika mwanamke bora ni yule anayemtambua Mola wake na akamwabudu. Hakika mke wangu ni mke bora sana yani. Ila kuna mapungufu madogo sana mke wangu katika swala yako. Laiti kama ukayatimiza haya au ukafanyia kazi haya, swala yako itakuwa ni nzuri sana mke wangu. Labda nikuelekeze jinsi inavyotakiwa uswali, sawa? Njoo kae hapa. Mapungufu mke wangu yapo kama mawili. La kwanza, wakati unarukuu, wewe unarukuu hivi. Hivi haitakikani. Inatakiwa urukuu ukiwa hivi, yani umenyooka kabisa kama hivi. Sawa eh? Hili kosa la kwanza. Kosa la pili katika kusujudu. Yaani ukisujudu unatakiwa usujudu miguu hii ikae hivi. Umeona huu? Sio ukae hivi. Hivi haitakikani. Hakika mke wangu ukiyatimiza haya ukavitekeleza na hivi, basi mke wangu swala yako itakuwa ni nzuri sana na Mwenyezi Mungu atakulipa vizuri kwa sababu umeswali swala vile inavyotakikana.
Sawa mume wangu, nimekuelewa na natimiza wajibu.
Asante mke wangu. Vipi lakini umeshinda salama hapa?
Mimi nimeshinda vizuri tu.
Alhamdulillah, shukuru Mwenyezi Mungu nasi tumetoka salama na tumerudi salama. Hakika ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Haya, pole kwa uchovu.
Haya, asante mke wangu.
Haya basi, ngoja nikakuweke maji ya kuoga.
Basi haya, inshallah mke wangu, hamna taabu.
Huyu bwana mnamjua habari zake, lakini hakufanya lolote ili mradi alihakikisha anayatapika yote. Kwa kuogopa nini? Kula nini? Haramu. Ndo pointi yangu. Hawa wameletewa maziwa ya sadaka na yule mmoja akaletewa chakula cha mpiga ramli, tena malipo ya ramli. Kwa kuiona hii ni haramu, wameitoa. Mimi hapa na wewe tunazila ngapi? Hizi haramu tunazila ngapi? Hapa ndo nilipokuwa nataka. Mfano, sisi tunaofanya kazi tunasema tunatafuta riziki. Mmenielewa? Nikisema sisi tuliokuwa tunafanya kazi, kula yetu ilikuwa ndo hiyo. Nyama ngapi zimekuwa kwa kula haramu? Na mimi ndo nilikuwa mfalme wa mashetani kipindi kile, nimezila miaka mingapi? Alafu tuje huku tuondoke turudi, tunakula wengine vya siri huko. Vingapi tunakula vya haramu, tunatengeneza nini huko? Malipo gani? Unajua kabisa harusi hii ya nani? Muuza unga maarufu. Sisi ndo tunakwenda na kanzu zetu pale safu ya mbele, nyama nyingi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unanambia tunatokea wapi? Ndio ile hadithi hizi za kuchekesha, lakini zina mazingatio. Anasema wewe shekhe, bwana, sadaka zangu mimi za haramu. Anasema basi tutajengea chooni, tutajengea maeneo ya chooni, manake chooni kule hakufai, kule haramu. Zile hela zinafaa, sio? Haramu ya kuila. Maswahaba hawa wametufundisha nini sisi? Kisa kilitoka cha kuchekesha eh? Lakini sahaba kazi yake vipi? Ni ngumu. Tunaweza sisi tukauliza wake zetu wanaotuletea riski, wale sie tunaoitwa Mario, tunapiga mpunga, ukamuuliza mke wangu umepata wapi hichi chakula? Nani anaweza? Mtu akaulizwa na mkewe, mkewe akuulize, mume wangu ushaleta riski, umepata vipi? Nielezee. Siku hiyo sitakuwa talaka. Tujichunguzeni. Allah anasemaje? Balil insanu ala nafsihi.
Hakuna haja lazima fulani wewe ninakuona unauza nini. Tujichunguzeni, tunazila haramu ngapi na tutafanyaje ili tuondoke katika hizi haramu? Mi Allah kishanchomoa kwa kutaka yeye, kwa kauli yake, wama tashauna illa an yasha Allah rabbul alamin. Hakuna anaweza kujifanya yeye awe fulani, yupo anaweza. Liman shaa minkum an yastaqim. Alafu mbele wama tashauna illa an yashaa Allahu rabbul alamin. Mi sikuwa na jeuri na wala siwezi kwa kauli hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, kanichagua yeye. Sasa wengine tunafanya kinyemela, wengine tunajijua tunakulaje, vimizani mizani tumeweka vijimisumari. Nimeona msumari kwenye mizani siku moja, tunaenda kusali na mtu yeye, yeah, mimi nimetangulia, no, mimi nimemaliza, yeye anawahi. Sasa alibeba chini ya nimeona kwa macho yangu, kasa ndo hivyo anavyofanya. Sasa niambie, sijida zetu zilivyokuwa kubwa, tunafanya kazi za halali, halafu tunakula nini? Tubadilikeni, vinginevyo hutuba hii iliyozungumza hakuna atakayetoka, hakuna atakayetoka kwenye hili. Tutasali, tutamaliza, halafu tutaenda kuchomwa, kwa sababu ukiwa na imani haya mambo mengine ndio atapoondoka. Tuzidisheni imani katika nafsi zetu, tujazeni imani katika mioyo yetu, vinginevyo tunachokula kitatuumiza baadaye. Toshekeni na hayo, maana hata nikiongea vipi haibadilishi kauli. Subhanallah bihamdi, subhanakallahumma bihamdi, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Asalamu alaykum Sheikh wangu.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Vipi hali Sheikh? Kwema kabisa.
Alhamdulillah rabbil alamin. Namshukuru Allah.
Sheikh bwana, nimefurahi sana kukuona Sheikh wangu.
Na mimi pia nimefurahi sana.